Nikatafakari, Roho Mtakatifu akaniambia ndivyo ilivyo. Wako watu wengi hawajui ya kwamba kuna shoka, kwa hiyo wanajifariji tu katika wokovu, huku hawaonyeshi upendo katika jamii zao, huku hawaonyeshi wema katika familia zao, huku hawaonyeshi fadhili katika kufadhiliana wao kwa wao. Bwana akaniambia waambie wanangu, liko shoka limewekwa, liko shoka limefanya jamani, limewekwa kukata, kukata. Sasa mtu mmoja anasema mbona wengi sasa ambao wanaonekana ni wabaya, hawako sio wema, lakini mbona hawajakatwa mtumishi? Tunaishi nao, tunapishana nao Katoro sokoni pale madukani, tunaishi nao, mbona hawajakatwa mtumishi, na kuwaje kuwaje? Anaposema maandiko shoka limewekwa kukatwa, mti usiotoa matunda mazuri, kabla ya kukatwa kimwili, yani kufa kwenda kuzikwa, lakini kuna mambo mengi ambayo yanamwakilisha mtu. Haleluya! Kuna uchumi, unaweza kukuta mtu anaona kama vile anadunda, anaishi kwa vile ambavyo ni mbaya, mkaidi, kiburi, anadunda kwenye maisha katika hilo, akisema mimi si mchi Bwana, lakini ni kiburi nini, naishi tu nadunda. Anaweza akakatwa kiuchumi, akatupwa motoni uchumi wake, anaishi katika mazingira ya kutangatanga, anapata fedha, haifurahii fedha yake. Mwingine anaweza kukuta amekatwa kiafya. Mungu alikusudia uishi vizuri, uwe na afya nzuri katika maisha yako, lakini kwa vile ambavyo hutaki kuonyesha matunda mazuri, hutaki kuzaa matunda mazuri, maana huu ni uamuzi wako kuzaa matunda mazuri. Unakuta umekatwa kiafya, kila siku tu kichwa kinauma, mgongo unauma, malaria imepanda, hivi na vile, unahangaika. Najua mkini uko nyumbani unanisikiliza usiku wa leo, ukasema mtumishi wa Mungu inakuwaje? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo shoka limewekwa ni kweli kabisa. Biblia inaposema juu ya habari ya shoka limewekwa, ni kweli shoka limewekwa kukata mti ambao nini, hauzai matunda mazuri. Na ndio maana kwa neema ya Bwana aliye hai, usiku wa leo tuko mbele za Bwana. Kwa nini uchumi wako ukatwe? Kwa nini watoto wako wakatwe? Kwa nini maisha yako yakatwe? Kwa nini huduma yako ikatwe? Kwa nini nafsi yako ikatwe? Akati matunda mazuri yanapatikana kwenye mti ambaye ni Roho Mtakatifu. Usiku wa leo tunaweza tukayapata haya na kutembea nayo. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.